Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect OG Khaligraph Jones, I approve.
Kwanza hongera, mimi nadhani Khaligraph Jones ni rapa mkali sana ambaye saizi amepeleka game ya Kenya mbali na kama game ya hip hop. Ni mara yako ya kwanza kwa project ya Mombasa County. Kwa hivyo wadhani kushirikishwa kwako katika Mombasa County kunaweza kupeleka Kenya na Mombasa katika dunia kwa pamoja gani?
Hey, budo umesoma riwaya mzima manzejo, eh?
Alright. Karibu Mombasa County. Hii ni mara yako ya kwanza wewe kuhusishwa katika show za Mombasa County.
No, si mara yangu ya kwanza. Hii ni mara moja zingine mingi yani.
Ndio. Ndio.
Yeah, but it's one of those, yeah. Nah, yeah.
Okay. So Khaligraph Jones ni mtu ambaye amepush sana game ya muziki na wasanii wa Mombasa wamekuwa wakikuangalia kwa jicho la pekee na wale ambao ni upcoming wamekuwa wakikupenda katika muziki yako. So labda tuseme tutarajie nini kutoka kwako na show ambayo umealikwa leo?
First of all, Mombasa, sema Coast ni kama my second home. Na anytime I'm here, mi mwenyewe napata furaha because of the hospitality that I get.
Yes.
Watu wananipenda the same way venye mi nawapenda, unaona? So ni kitu poa, even from what is happening today, as you can see, we have the stage set up. Kuna hii shughuli inafanyika leo na me being involved, it's not something I take lightly.
Yeah.
I'm privileged to be here. I feel honored, yani. So, ya nashukuru, ni kitu poa, ni kitu true na OG na Mombasa, we go hand in hand, bro.
Yeah.
Yeah.
Mimi nashukuru na pia wasanii wengi ambao wapata na fursa wakaweza kuperform katika platform za Mombasa County huwa wanafanya collab na msanii mmoja wawili ama wa Mombasa County. Labda tutarajie kazi yoyote wewe na msanii yoyote wa Mombasa?
Yeah, definitely, definitely. Nimekuwa nikipiga shughuli na I believe Masauti ni wa huku, si ndio?
Yeah.
Masauti tumekuwa tukipiga shughuli na yeye. So si ati ni kitu inafaa nianze, ni kitu already nimekuwa nikifanya, already nimemwona msichana mwingine anaimba, Hugo Adasa, very talented, yani nilipendezwa sana na nyimbo zake, yani venye anafanya hiyo stuff yake, and definitely that is also another person that I'm looking forward into working with in the near future.
Adasa. Ndio. Alright.
So aside from that, kwa hata Susumila mi ni fan, unaona. Hopefully yani tutapata chance ya kufanya kazi pamoja.
Ndio, sawa.
Yeah.
Na mafans wako watarajia nini kutoka kwamba utapanda kwa stage kwa muda mfupi unaokuja?
Si mazishi ni ile ile.
Ndio.
Yeah. Mazishi ni ile ile, bro. So hiyo ndio kitu I expect.
Bana, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama kupitia media za Mombasa sasa hivi?
First of all, tuzidi kusupport Kenyan music, zidi kusupport Khaligraph Jones, na naombea nyote mshinde vyema manze jo. Ama vipi, respect the OGs, yes sir. First of all, Adasa mimi mwenyewe talent yake ni haijalishi ametoka wapi, hata kama angekuwa ametoka Kisumu ama ametoka Marsabit, talent ni talent yani. So mimi hata nilikuja kujua baadaye anatoka Mombasa. So Mombasa was not even my concern. My concern is talent. So it doesn't really matter. Na mimi nilimwona yeye nikaona akona talanta. So if I come across another one who happens to be talented as well, then definitely I'm going to give props and credit where it's due. Exactly. Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV.